Wananchi wa kata ya Langiro halmashauri ya wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma wameipongeza serikali kupitia wakala wa barabara za vijijini na mijini wilayani humo kwa ujenzi wa daraja la Makomba litakalotatua adha ya muda mrefu iliyowakumba wananchi hao.
Kabla ya hapo ya huu mradi mpya ambao kujengewa hili daraja, tushapata adha nyingi kupitia hili daraja. Tushawahi kupoteza pikipiki kwa maana ya kwamba kufungua injini zimekunywa maji, umeona, watu kupoteza mali zao kama sio sukari, sabuni, petroli, diesel wakati wakivuka kupitia ile daraja hapa. Na lakini pia licha ya hiyo, tushawahi kumpoteza mwalimu kupitia daraja hili kwa kesi ya kwamba alitaka kuvuka, alikuwa na mwalimu mwenzake kipindi anatoka kwenye majukumu yao ya kazi. Bahati mbaya kipindi anataka kuvuka, basi pikipiki kafani ikampokonya ikanani kwenye maji, dada akatoka kuita majirani, lakini siku ya siku kwanza kumtafuta, basi mwalimu kama nini ameaga maisha. Kwa hiyo hii daraja kwetu ni mkombozi, kwa sababu wananchi tusema kijiji cha Langiro, mkoa Lingomba pamoja na kijiji cha Langiro asili itakuwa ni mkombozi, sababu sasa hata magari maana yanazunguka kupitia wapi? Kile kijiji cha nini? Kijiji cha Langiro asili. Kwa hiyo mara pia gharama za maisha nazo pia zimepanda. Kwa hiyo tunashukuru serikali pamoja kushirikiana nani na mheshimiwa diwani pamoja na mbunge.
Yaani tulikuwa tunapata shida katika kuvuka. Muda mwingine mgonjwa tunakuja naye hapa kwenye pikipiki, tunashuka, tunambeba mgongoni na maji yanakuwa hadi kwenye magoti, yani yanapita magoti, yanakuja kwenye kiuno. Umembeba mgonjwa, unaruka naye kwenye maji toka kule hadi kule. Au tukiona unafuu inabidi tuzunguke huku tukitoka mkoa ili tuje Maguu. Tulikuwa tunazunguka yani kitambo kirefu hadi kama tunaenda Kipapa hadi tukavuke kule tena, na kule tunakuja mto wenyewe umeungana na huo huo, tunapata tu tena shida. Muda mwingine watu wengine pengine wanajeuliwa na maji, huku umembeba mgonjwa, unajeruhiwa na maji na mgonjwa saa nyingine mpaka unadondoka naye. Hapo ndo tunashukuru kwa maamuzi walioamua kututengenezea daraja. Tunamuomba sasa Mama Samia azidi kutuboreshea hiyo kazi anayotufanyia, awe tu endelevu ya kutuboreshea.
Awali ya hapa sisi daraja la Makomba tulikuwa tuna usumbufu sana wa kuvuka, kuanzia miguu, pikipiki, magari, hata vitu vingi tulivyotaka kuvusha hapa tulikuwa tunavusha kwa shida. Leo hii tunashukuru tunatengenezewa daraja vizuri, naona maendeleo yetu yatakuwa vizuri, vitu vyote tutavusha kwa urahisi.
Kwa upande wake, meneja wa TARURA wilayani Mbinga Mhandisi Oscar Musa amesema daraja hilo hadi kukamilika kwake litatumia kiasi cha shilingi milioni 80 na kuwasihi wananchi wa Mbinga kutunza mazingira na miundombinu ya barabara.
Daraja hili linakadiriwa kutumia wastani wa shilingi milioni 80 mpaka kukamilika kwake, na katika mkataba huu ambao unatekelezwa na mkandarasi BR Associates ambaye ni mkandarasi mzawa, una jumla miezi 9 ya utekelezaji ukijumuisha madaraja 6 ambapo yana saizi mbalimbali kuanzia mita 5, mita 10 na ile iliyopo mbele yetu la mita 20. Awali tulikuwa tunakadiria kujenga daraja la mita 10, lakini kutokana na utanuko wa maji katika eneo hili pamoja na mmomonyoko wa ardhi ambao unatokea katika milima inayozunguka wilaya ya Mbinga, ikapelekea kwamba tubadilishe usanifu na kupelekea daraja hili lililo mbele yetu ambalo lina wastani wa mita 20, ambalo usanifu wake ulikamilika mwezi wa 5 na ujenzi wa daraja hili ulianza rasmi mwezi wa 6 na mpaka sasa wastani wa utekelezaji ni 85% kama ambavyo unaona mbele yetu. Walengwa kabisa ni hapa Kipapa pamoja na Mkoha, lakini pia lengo kubwa lilikuwa ni kuwavusha wanakijiji kuelekea kwenye hospitali ya kata, lakini ambayo pia ni ya tarafa ambayo iko katika eneo la Maguu, ambapo itahudumia wakazi wengi kuanzia wakazi wa Kambarage, Kipapa, Mkoa pamoja na Maguu wengine kwa shughuli za kilimo pia, kwa maana mashamba ya wakazi wengi katika eneo la Maguu yanapatikana eneo hili la utunzaji wa miundombinu. Ninadhani ni changamoto kwa kila eneo katika eneo hili la Mbinga, na hasa ule uchimbaji holela wa mchanga katika karibu na madaraja. Hivyo tuwasisitize Wachimbaji wa michanga kuchukua vibali katika halmashauri au katika taasisi za serikali husika na kufuata zile taratibu za vibali vyao hasa katika uchimbaji wa mchanga. Lakini pia shughuli za kilimo kwenye mabonde ambazo zio ndo zimepelekea mmomonyoko mkubwa wa ardhi hasa katika hii tarafa ya Agati. Kwa hiyo tuwasisitize pia wananchi kuacha kulima katika mabonde, kwa maana kwamba haiathiri tu udongo au mimea katika eneo ile au vyanzo vya maji, lakini pia hata madaraja yanaathirika kutokana na kutuama kwa udongo na kutokana na mmomonyoko.
Kutoka katika daraja la Makomba wilayani Mbinga mkoani Ruvuma, Innocent Horomo wa Ruvuma TV.